Yuboxtv.
Imarisheni mifumo ya kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha ili baadhi ya watoa huduma wasio waadilifu wasitumie changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi wetu masuala ya fedha na kuwadhulumu. Hili ni muhimu sana. Wakati wote tuhakikishe wananchi hawadhulumiwi. Na kwa upande wa watoa huduma za fedha, jengeni uelewa wa kutosha kwa wananchi kabla ya kufunga nao mikataba. Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia hapa, alieleza wananchi wanapokwenda kukopa wanakimbilia kusaini kule mwisho bila kusoma maelezo. Basi na nyie watoa huduma wasaidieni Watanzania wanaokuja kwenye maeneo yenu, angalau kuwapitisha kwa dakika moja mbili mambo muhimu anayopaswa kuyaelewa huyo mkopaji. Kwa sote lazima tuwajibike katika kuelimishana juu ya mifumo ya kifedha. Tukifanya hilo tutaenda vizuri, na hakuna sababu ya kuweka vipengele vya mitego ili mkopaji apate madhara. Hiyo haina tija. Tunahitaji sasa kila mmoja aone kwamba anawajibika kumwezesha mwenzake ili aweze kufanikiwa. Wafafanulieni taratibu zetu, masharti yetu yote, alafu muendelee kutoa huduma hizo za fedha. Tena kwa Wizara ya Fedha, muendelee kuratibu watoa huduma zote za fedha, watoa huduma wale wa fedha, kupunguza gharama za huduma za fedha ambazo pia wananchi wangeweza kupata huduma kutoka kwao. Wapunguze gharama za upatikanaji wa huduma za fedha ikiwemo na riba, ada, ili wananchi wengi watumie huduma hizo rasmi. Wengine wanakimbia kutumia mifumo rasmi kwa sababu ya ada na kodi. Kwa hiyo muangalie hiyo namna mzuri ya kuona maeneo haya yanakuwa rahisi zaidi ili yaweze kufikiwa na Watanzania wengi. Kwa Wizara ya Fedha, endeleeni kusimamia na kuratibu utekelezaji wa programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma na kuhakikisha kuwa elimu hiyo inawafikia wananchi wengi zaidi mijini mpaka vijijini, na sio tu kutumia maonyesho haya ambayo yanadumu kwa siku 5, lakini tuwe na mfumo endelevu wa kutoa elimu kwa wananchi mijini na vijijini. Tutumie sinema, tutumie matangazo mbalimbali, lakini vyombo vya habari sasa hivi ni vingi. Tutumie redio, television na mitandao ya kijamii ili elimu hii wafikie wananchi kwenye maeneo yetu. Na mshirikiane na watoa huduma za fedha kutoa elimu hiyo kwa wananchi. Naamini tunazo taasisi ambazo tumeridhia zitoe elimu hii. Kwa hiyo tuwashirikishe na wao, wahakikishe kuwa na wao wanashiriki katika kutoa elimu, na tufuatilie aina ya elimu inayotolewa, iwe ni ile ambayo inazungumza mambo ambayo yanatekelezeka na yaliyoko kwenye uwezo wetu. Tunataka tuinue sekta binafsi, tuinue uelewa juu ya hisa, lakini pia bima, lakini mpango wa kujiandaa na maisha ya uzeeni pamoja na uelewa wa kulipa kodi. Haya ni mambo muhimu sana ambayo sisi tunahitaji tuyaone yakijitokeza. Endeleeni mpango maalum wa kutoa hamasa kwa Watanzania ili kila mmoja ajenge utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha. Mnapoandaa kikundi hicho, hakikisha kuwa kinajulikana ili msaidiwe masuala ya kisheria. Mwambiwe sera ya uhifadhi wa fedha ikoje, wapi mahali salama pa kuhifadhi fedha. Kwa hili ndio lengo la kuhamasisha wizara muendelee kutoa elimu na muwashirikishe wananchi. Lakini pia tunataka pia wananchi wajue umuhimu wa wanaponunua kitu chochote wapate risiti. Na kwa hiyo Wizara ya Fedha, ongezeni mpango wa kutoa elimu kwa wananchi, swala kununua na kupata risiti, swala kuuza na kutoa risiti.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.